Okello ana uwezo wa kufikisha goli 10 ligi hii. Hawa wote hawajavuka assist 10. Wote jumlisha hawa. Okello anaweza kuvuka assist 7 ligi hii.
Okay.
Kwa anakuofa 15 plus goals contribution, yani assist na magoli.
Pamoja na magoli.
Ukipata idadi ya magoli 15 kutoka kwa mtu mmoja, kiungo mshambuliaji, hii ni plus achievement.
Yeah.
Hii ni bonus.
Ni bonus.
Mtu huyu mmoja, kiungo mshambuliaji, akakupa magoli na assist yakavuka 15.
Mo. Ndio.
Kwa either magoli yawe 8, assist 7, either magoli yawe 9, assist 6, chuma 12, assist 3, vyovyote atavyo balance yeye. Akiweza kuzalisha goli 15, hii ni bonus.
Okay.
So kwangu mimi, kama kweli atafanikiwa kuingia Simba, faida itaenda kwanza kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi, mnyama mkali Simba.
Ndio.
Faida ya pili nimeshaizungumza kwa katika ku cement nyota wote bora walio Afrika Mashariki na Kati lazima watue Tanzania. Maana yake ligi yao ni bora na ina thamani kuliko hizi zingine zote na ina ushawishi.
Zote. Yeah. Bana, brother Justine Kessy, mimi nataka tumtazame kidogo kijana kutokea pale Uganda, kwa maana ya Allan Okello. Unaposikia jina hili kwako unatengeneza taswira ya mchezaji gani kwa niaba ya watazamaji wetu?
Simple as that. Ni fundi,
Okay.
sanaa kubwa mguuni, uwezo mkubwa, maarifa ya kutosha
Yeah.
ya kuweza kutumia talanta ya Mwenyezi Mungu aliyombariki katika mguu wake. Ukipata ongezeko kama lile kwenye ligi yetu kama hii ya Tanzania bara, ni shukrani za dhati sana kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwabariki viongozi wa hiyo taasisi au Simba kuweza kumleta fundi kama yule kwenye ligi yetu.
Ndio.
Nini faida zake? Sisi wadau wa soka tutaendelea kuburudika,
Yes.
thamani ya ligi itaendelea kupanda.
Ndio.
Tunatakiwa tu cement. Cha kwanza ni ku maintain status tulionayo, kwa maana ya kwamba sisi ni ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika.
Very sure.
Kwa lazima cha kwanza uendelee kuboresha kwa kuleta watu wenye thamani kama ile. Niliwahi kuzungumza mwaka jana, alafu ikawa kama vile sauti haitoki hivi, ila watu walichelewa kunielewa, ila sasa hivi ndo nataka niwakumbushe.
Yeah.
Hii unayoiona Umoja hii ambayo iliandaa michuano ya CHAN na baadaye 2027 AFCON, kwa maana ya Tanzania, Uganda na Kenya, au Tanzania, Kenya na Uganda, au Kenya, Tanzania na Uganda.
Michuano ya CHAN. Yes.
Namba 8 zake kikosi cha kwanza kwenye mataifa yao zote tulikuwa nazo hapa ndani.
Okay.
Aucho, Mudathiri,
Kutokea Kenya, Mudathir kutokea Tanzania, Aucho Uganda, yes.
Aucho kutokea Uganda, Duke Abuya kutokea Kenya.
Duke Abuya kutokea Kenya.
Na wote wanavaa jezi namba 8 na wote wanatumika namba 8. Aucho Yanga ndo wana misuse, walikuwa wanamtumia kama namba 6. Lakini Aucho ni namba 8.
Okay.
Yes. Kiungo mshambuliaji. Amekuja hivyo Yanga baada ya Bangala, amecheza naye hivyo. Alivyoondoka Bangala ndo akatumika kama namba 6. We got.
Yeah, I'm good. Kesi nataka pia naam.
Ngoja basi. Kwa hiyo nayo niliwahi kusema ni zawadi, ila mkuwahi kujadili. Nyinyi mtakachosubiri ni mizengwe. Jezi zimevuja. Haya, leo umeniuliza kuhusu Okello.
Ndio.
Nimekwambia ni fundi na tunaendelea kucement kwamba sisi saa hii ligi yetu ndio inastahili kuwepo nyota wote wanaotuzunguka Afrika Mashariki na Kati hapa kwetu.
Eh?
Kiungo fundi wa Zambia amehudumu hapa miaka 6, Clatouschotachama, kwa gharama kubwa amehudumu hapa nchini. Striker wao Musonda amehudumu hapa nchini.
Yes.
Kiungo bora Uganda amehudumu hapa chini. Kiungo mshambuliaji kutoka Uganda Okwi amehudumu miaka 9 hapa nchini. Lakini vile vile Duke Abuya tunaye hapa nchini. Kwa tunaendelea kucement. Haruna Niyonzima Fabregas, kiungo fundi kabisa kwa kuhudumu Rwanda, kahudumu hapa nchini. Saido Ntibazonkiza fundi Burundi, kahudumu hapa nchini. Hiyo inatoa tafsiri wa Kongo kama unavyoona kina Elia Mpanzu Kibisawala, kina Fiston Kalala Mayele, Tishishimbi, nitachoka hapa, kina Fabrice Luamba Ngoma,
Yeah.
Tonombe Mukoko, Bangala, Juma Shaban, Tuisila Kisinda, Jesus Ducapel Morocco na wengineo wengineo wengi tu.
Mukoko Tonombe.
Tunaye Boka Lomalisa Kapita. Hiyo inaonyesha tafsiri Afrika Mashariki na Kati. Banda Malawi, Jose Luis Miquissone Msumbiji. Yani tunavyotaka, yani tafsiri kwamba sisi tuna thamani saa hii.
Okay.
Tadeo Lwanga. Kwa ukimleta yule unaendelea kucement sisi kwanza Afrika Mashariki, wengine baadaye.
Ndio. Baadaye.
Huo ndo ukubwa kwenye zone yako. Unaanza kuboresha ndani, unatoka kwenye ile zone sasa, yani ule ukanda kama ni Afrika Mashariki, Magharibi, Kati, Kusini na Kaskazini.
Ya magharibi. Yes.
Ukishamiliki ile territory yako, ile zone, alafu ndo unatoka sasa, unaanza kusema nataka kaskazini sasa, kule kunapoongoza mpira, kwa sababu namba 1 Misri na kaskazini, we good.
Yeah.
Morocco kaskazini, we good.
Yeah.
Lakini namba 3 ni Tunisia kaskazini. Sasa ukianza kwenda kule unawaambia nyie leta. South Africa tu tunaenda hivi, majeraha, wale ambao hawatumiki sana, waliochoka kidogo kina Makudubela, yani ndo tumeanza anza.
Yes.
Tutaenda tu. Sio kama naeleweka.
Nakupata vizuri.
Hiyo una cement ubora na thamani ya ligi yako. Alafu sasa unaanza kupata mafanikio. Ukipata mafanikio manake thamani itakuwa, wawekezaji wataongeza nini? Dau.
Tuongeza pesa, yes.
Wachezaji wale nyota wataanza kuona okay, hii ndio njia. Tuendelee.
Bana, nataka sasa nitazame kwa ubora huu ambao umeuzungumzia kwa kijana huyu kutokea pale nchini Uganda. Ukitazama kikosi cha Simba cha msimu ulioisha, kuna wachezaji wameondoka, wengine lakini wamesalia, na msimu huu pia Simba wamefanya sajili mbili tatu ambazo kwa ajili ya kuboresha kikosi chao. Ikitokea kweli kama haya yanayozungumzwa, Allan Okello akatua pale mitaa ya Wekundu na Msimbazi Simba, unaiona nafasi yake moja kwa moja ama atakutana na watu?
Wapo nani kwenye position yake? Tuambie. Au unaenda compete naye namba eneo lake. Alafu nitakwambia anaingiaje.
Hebu tupe kifundi
Atuambie kina nani ambao wanacheza eneo lake.
nafasi ya Allan Okello.
Kwanza unajua ni position yake?
Okello ni mara nyingi anatokea pembeni.
Mshambuliaji anaweza kutokea pembeni.
Pembeni.
Maeneo hayo kuna Elia Mpanzu Kibi Sawala,
Ndio.
Joshua Mutale ikibidi, Balua kaondoka,
Yes.
Ladack Chasambi 50-50, uwezo wake kwa huyu hawezi kuingia, Kibu Dennis Prosper.
Yeah. Prosper.
Hawa wote hawa msimu huu hawajavuka goli 15.
Okay.
Watano. Okello ana uwezo wa kufikisha goli 10 ligi hii. Hawa wote hawajavuka assist 10. Wote jumlisha hawa. Okello anaweza kuvuka assist 7 ligi hii.
Okay.
Kwa anakuofa 15 plus goals contribution, yani assist na magoli.
Pamoja na magoli.
Ukipata idadi ya magoli 15 kutoka kwa mtu mmoja, kiungo mshambuliaji, hii ni plus achievement.
Yeah.
Hii ni bonus.
Ni bonus.
Mtu huyu mmoja, kiungo mshambuliaji, akakupa magoli na assist yakavuka 15.
Mo. Ndio.
Kwa either magoli yawe 8, assist 7, either magoli yawe 9, assist 6, chuma 12, assist 3, vyovyote atavyo balance yeye. Akiweza kuzalisha goli 15, hii ni bonus.
Okay.
So kwangu mimi, kama kweli atafanikiwa kuingia Simba, faida itaenda kwanza kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi, mnyama mkali Simba.
Ndio.
Faida ya pili nimeshaizungumza kwa katika ku cement nyota wote bora walio Afrika Mashariki na Kati lazima watue Tanzania. Maana yake ligi yao ni bora na ina thamani kuliko hizi zingine zote na ina ushawishi.
Zote. Yeah.
Ndivyo ambavyo Uingereza anavyoboresha hivyo. Yaani wakimtaka Muhispania yoyote, Mreno yoyote, wakimtaka sijui Mjerumani na nani, Yaani EPL ina thamani. Ukanda wao ule Ulaya ya Magharibi wameushika hivi na soka liko pale. Yaani Mfaransa wakimtaka wanamchukua. Wanapambana pambana na huyo Mhispania. La Liga. Lakini sasa pale La Liga ni klabu mbili tu ndo zenye maso za fedha ambao ni Real Madrid na Barcelona.
Okay.
Lakini huku hata Spurs wanaweza kumchukua nyota yoyote hata Italia wapi wakamleta. Ndio maana Scott McTominay kutoka ana thamani Manchester mpaka kwenda kuwa MVP Serie A.
Ndio.
Kutoka Yanga mpaka kwenda kuwapa ubingwa Pyramids, Mayele, Fiston Kalala.
Kristo Kalala Mayele.
Tuendelee swali lingine au umemaliza? Maana niambiwa kule dakika zimeisha.
Bana sawa. Kwa kumalizia tu swali langu la mwisho kwako, kwa jinsi ambavyo unaitazama Simba hii na maingizo mapya ambayo yameingia, tutarajie Simba akirejesha ufalme wake hasa kwenye soka la ndani, kwa sababu muda mrefu Young Africans amekuwa mtawala wa soka la ndani. Kwenye mashindano ya kimataifa wewe ndio usiwe na shida sana Simba unaposikia huko, hata kama iwe unga kiasi gani, lakini ana ubavu wa kujipapatua.
Kwenye utawala kuna vitu vitatu tu. Umiliki ambao tayari uko nao kwa sababu ndio umeshika dola. Yanga tayari ni mmiliki miaka 4 mfululizo.
Yeah.
Ili uweze kumuondoa mtawala una vitu viwili, thamani na uwezo.
Yes.
Yaani umdhidi maso za kiuwekezaji, yani uwe na nyota wenye thamani kuliko wa kwake. Alafu cha pili ukapambane naye sasa vita.
Kabisa. Yeah.
Yaani ukitaka kumtoa mtu kwenye ufalme wake upigane naye. Kate kate mapanga muue mfalme afu ndo mwanao ukamsimike kuwa mfalme. Utaweza? Kakuchabanga mara 5, bingwa mara 4 mfululizo. Kwa yani hakuna excuse, hakuna story. Simba aweke maso za fedha kwenye investment ya wachezaji, alafu akampige Yanga.
Yeah.
Tutapata majibu. Ila Ibenge anapumua, Gamondi anapumua, Marcio Maximo anapumua. Hawa makocha watatu ni wakubwa wote kumzidi kihistoria.
Yeah.
Kihistoria kumzidi Folz, kumzidi Fadlu Davids.
Kihistoria. Fadlu Davids.
Naishia hapa kwa sasa.
Mimi nikushukuru sana.
Ulikumbuka hilo wewe? Ile la makocha ulikuwa unapiga hesabu?
Hapana.
Amlihesabie? Ah, basi sawa.
Bwana, hapa ndio maana kila siku nasema tunapata na zile small small details, yani taarifa ndogo ndogo ambazo zimejificha kwenye mpira wa miguu. Kokote pale uweze kuzipata, lakini kwake JUSTINE KESSY basi mambo haya bwana unayapata vizuri kweli kweli. Mimi naitwa Cisco, endelea tu kuwa nasi, na ndio maana kila siku tuna enjoy na nyinyi pia natumaini mna enjoy mnapopata taarifa nyingi na nzuri kutoka kwake JUSTINE KESSY, na ndio maana kila
Na ndo kwanza kumekucha eh? Yaani mi hapa nilivyo ni under 18. Yaani sikuchelewa kwa bahati mbaya.
Ndio.
Better late than never. Yaani huu ndo kwanza nimezaliwa upya.
Kumekucha.
Yaani nilikuwa nasoma mwisho saa 7 saa 8. Siku hizi nakesha.
Kuna kipindi ulikuwa unaniambia unasoma mpaka saa 6.
Saa 8 saa 6 mwisho, saa 8 lazima nilale.
Saa 7, sasa hivi ushaongeza muda.
Nakesha. Mimi nalala asubuhi saa 12 naamka saa 6. Ndio maana naingia hapa saa 7 nafanya interviews na nyie. Kwa siku hizi nakesha. Kwa hiyo nina vitu mara hizi.
Mara mbili.
Yaani mpya.
Bwana, tutaendelea kuenjoy kutoka kwake kwa sababu anakuambia ndio kwanza kumekucha. Mimi naitwa Cisco, JUSTINE KESSY hapa brother, umepata kusikia mengi na mazuri kutoka kwake. Waila lika, basalam.